Baitul Maqdis ni ardhul anbiya, waliishi katika ardhi hii mitume wengi sana, kuanzia Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanawe Ishaq na mjukuu wake Yaqub, Nabiullah Yusuf, Nabiullah Yahya, Nabiullah Zakaria, Nabiullah Isa na wengi katika manabii wa Bani Israil waliishi katika ardhi hii. Bali ardhi ya Palestine katika Baitul Maqdis, Al-Masjid Al-Aqsa, ndiyo masra Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndipo mahali pa Isra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kuisoma katika aya kwanza ya suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhanalladhi asra bi'abdihi layla, kutakasika na makosa ni kwa Allah ambaye amempeleka mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amempeleka mja wake sehemu katika usiku, ila masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, kutoka katika msikiti mtakatifu wa Makka mpaka msikiti wa mbali ulioko Jerusalem, katika sehemu katika usiku, lailan, ili Allah tabaraka wa taala amuonyeshe mtume wake sallallahu alaihi wasallam sehemu katika ufalme wake na ayati za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasafirishwa katika usiku mmoja kutoka Makka mpaka akafika Baitul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake akamkusanyia mitume wote, pakaswaliwa pale na imamu akawa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha ikaletwa ngazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa kutoka ardhini Baitul Maqdis mpaka katika mbingu ya saba, bal mpaka katika Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa, ndio mahali alipopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka hapo kwenda Al-Mi'raj. Mwaka wa 15 Hijiria au mwaka wa 16 katika Rabiul Awwal. Hii ni moja katika kauli za wanawachuoni wa tarikhi kwamba imma mwaka 15 mwishoni au mwaka wa 16 katika Rabiul Awwal Hijiria, katika zama za khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Omar Ibnul Khattab al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu, katika harakati zake za kueneza Uislamu katika miji, alituma vikosi vikenda katika mji wa Baitul Maqdis. Wakati huo Baitul Maqdis iko chini ya Manasara, iko chini ya Manasara. Wakawazunguka wale walikuwepo katika masahaba kina Abu Ubaida, walikuwepo kina Amr ibn al-As na wengineo katika masahaba wakubwa wakubwa. Walipokuwa washawashinda sasa wale wataka kuingia Baitul Maqdis, wale wakubwa wa kinasara, batariq, maaskofu, wakakaa wakalijadili jambo hili, wakaona kwamba sisi hatuna haki kuendelea kung'ang'ania eneo hili maadamu tunasoma katika vitabu vyetu vitakatifu kwamba ardhi hii itafika wakati kuna mtu anatakiwa akabidhiwe funguo zake, wakati umefika. Kwa hiyo wakawaeleza wale makamanda wa Kiislamu kwamba nyinyi hatujawakatalia kuingia katika mji huu, lakini huyo aliyetakiwa aingie katika ardhi hii na apewe funguo zake, sifa zake zimeelezwa kwenye kitabu chetu kadha wa kadha wa kadha. Sifa zote zilizotajwa zilikuwa zinamhusu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wardah. Amr ibn al-As akapeleka ujumbe kwa Umar kwamba kuna jambo hili na hili, njoo. Akatoka Umar Madina, anatembea yeye hakupanda farasi wa fahari, akapanda naqa, ngamia jike, akiwa na khadimu wake peke yake, wako wao wawili tu. Na akashartisha itakuwa kuna wakati mimi napanda, wewe unatembea kwa mguu, alafu inafika wakati Mimi natembea kwa mguu, wewe utapanda juu ya mnyama, alafu inafika wakati mnyama tumpumzishe, tutembee kwa mguu, mnyama tukuwa hana alichokibeba katika mgongo wake. Kwa hiyo wakawa wanakwenda hivyo, khalifa na mtumishi wake na msaidizi wake na ngamia wao. Inafika wakati sasa khalifa atembea kwa mguu kwa ule uadilifu aliokuwa nao Umar. Khadim amepanda juu ya kipando mpaka wanaingia Baitul Maqdis, ikawa ndio hivyo. Wakaingia hali ya kuwa khadim tena rajulun aswad, mtu mweusi amepanda juu ya ngamia, khalifa ameshika zimamu anamuongoza, wanaingia katika ardhi ya al-Muqaddas. Walipomuona tukasema huyu ndiye mtu ambaye sisi tuliambiwa, tumemsoma kwenye vitabu vyetu kwamba huyu anatakiwa akabidhiwe funguo za Baitul Maqdis. Akakabidhiwa Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardah. Tangu siku hiyo Masjidul Aqsa ikawa iko chini ya uangalizi wa Waislamu. Walioifungua ni masahaba watukufu akiwemo Omar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sasa hapa kuna mambo mawili nataka kuyazungumza kwa ufupi kabisa. Jambo la kwanza ambalo linahusiana na tukio hili, hivi leo kuna kauli nyingi zinatolewa na Waislamu na baadhi ya watu wa hamasa wakilizungumzia tukio la Baitul Maqdis kwa hamasa kubwa kabisa, tukubali Masjid al-Aqsa. Na wakafanya makongamano, wakafanya mihadhara mbalimbali, wakawashajiisha watu na kujionyesha kwamba wao wanaipigania Masjid al-Aqsa. Na miongoni katika watu hao waliofanya hivyo na propaganda nyingi ni Mashia. Wanafanya matukio mengi kwa jina la Quds, wanataka kuikomboa Quds. Lakini hao wenye kupambana hivyo na kuzungumza kwamba wanataka kuikomboa Quds, wanamkufurisha na kumtukana na kumlani yule aliyekwenda kuikomboa kiuhakika, Omar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na kumuona kwamba ni mtu kafir, mtu mal'uni, ghasib, aliyopora ahli albayt haki yao, nasibiyun, adui wa ahli albayt, anastahiki laana, anastahiki kutwezwa na kutukanwa. Na watu kwa sababu ya kutokujua kwao historia sahihi wanawaona kuwa ni wakweli, wahum kadhabun. Wanajaribu kutumia matukio fulani ya kuamsha hisia za Waislamu ili kujieneza na kueneza ushia wao na kujitanua kwa watu. Wa illa Baitul Maqdis ilifunguliwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo wao walitakiwa wanapofanya makongamano yao, wanapofanya mihadhara yao, waieleze historia ya Baitul Maqdis. Man fathahu, ni nani aliifungua Baitul Maqdis? Ni nani aliiteka Baitul Maqdis katika umma wa Muhammad, ikaja katika mikono ya umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni nani? Baada ya kuwa kwenye mikono ya Mayahudi, ikaenda kwenye mikono ya Warumi na wengineo, ikaenda kwenye mikono ya Manasara. Sasa imekuja katika mikono ya Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani aliyekwenda kuifungua Baitul Maqdis? Waeleze umma, wasiwadanganye watu. Na nyinyi Waislamu msome historia sahihi ya dini yenu. Kwa hiyo kama Baitul Maqdis ina sharafu katika umma wetu, sharafu ya kwanza kabisa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inarudi kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu.